Binafsi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo mimi ninaamini ya kwamba imempendeza Mungu tuwepo mahali hapa siku ya leo. Ninasema tuwepo mahali hapa siku ya leo kwa sababu haijalishi kwa umbali tuliokuwa kwa kila mmoja. Najua wakati huu wengine wako Mbeya, wengine Iringa, wengine Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha. Wako wengine wako Oman, wako Kenya, wako South Africa na sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo kwa sababu tunasikiliza kitu kimoja, na ndio maana nimesema ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuwa tuko hapa pamoja. Niseme tu ya kwamba wakati fulani nilitoa matangazo kwa lengo la kuwakaribisha watu ya kwamba tuna channel yetu mpya ya YouTube ambayo imeandikwa Mafundisho ya Neno la Mungu, ndio ina title hiyo. Watu wengi wamekuwa wakifurahia sana nyimbo za tenzi ambazo huwa nikiimba. Mungu alikuwa akiniwezesha kuimba hizo nyimbo, na nimepata simu nyingi na shuhuda nyingi, na wengi wameokoka, wengi tumeombea. Kwa hiyo kwa neema ile ambayo Mungu alinipa kuimba zile nyimbo za tenzi na watu wakabarikiwa sana, hivyo hivyo Mungu basi akaniambia ni vyema sasa anza na channel nyingine ambayo yenyewe itajikita katika kufundisha maneno ya Mungu. By nature, yani kwa asili vile Mungu alivyoniweka, mimi ni mwimbaji lakini pia ni mwalimu, nafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo nikikaa kwenye maeneo haya mawili huwa ninafurahi mno. Nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa pamoja nami, na hiki ni kipindi chetu cha kwanza kabisa cha channel yetu hii mpya inayoitwa Mafundisho ya Neno la Mungu. Lakini kabla tujaendelea, ni kuombe tu hapo chini ya hii video kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Alafu ukisha bonyeza hayo maandishi mekundu. Ukishabonyeza yatabadilika rangi, yatakuwa meusi. Alafu kulia kwake utaona kuna alama ya kengele. Bonyeza hiyo alama ya kengele. Maana yangu ni kitu kimoja. Ukibonyeza hiyo alama nyekundu, maneno yaliyoandikwa subscribe, maana yake unajiunga pamoja na chaneli hii. Na ukijiunga pamoja na chaneli hii, maana yake utakuwa na uwezo wa kupata video nyingi zaidi. Lakini uzuri wa kubonyeza hiyo alama ya kengele, tafsiri yake ni kwamba kila nitakapokuwa ninaweka video mpya utakuwa unapata taarifa kupitia email yako. Kwa hiyo moja kwa moja utakuta kuna email inaingia, itakwambia kabisa kwamba Mafundisho ya Neno la Mungu ameupload video mpya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunaendesha hizi program for free, ni bure. Ulipi gharama yoyote isipokuwa ni wewe tu kuandaa line yako na simu yako ukaweka MB kwa ajili ya kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Wako watu wananunua vitabu, wako watu wanalipa pesa kwa ajili ya semina, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo wewe sasa unakaa unasikiliza maneno haya ya Mungu. Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuwa pamoja nami. Asante kwa ajili ya kunitia moyo, asante kwa ajili ya kunishauri, asante kwa ajili ya yote ambayo unafanya kwa ajili yangu. Sasa niseme tu ya kwamba tuna somo letu la kwanza ambalo tunaanza nalo siku ya leo. Na somo hili tunaweza tukaweka katika vipande vinne au vipande vitatu, lakini nitakueleza kwa kadri siku zinazozidi kwenda. Tunataka kuangalia mfululizo wa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Mfululizo wake, karama za Roho Mtakatifu. Wengi wamekuwa hawajui kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu ni nini na kwa nini Mungu alileta hicho kitu kinaitwa karama, lakini pia faida zake ni nini. Sawa? Yaani kuna utofauti kati ya kwa nini Mungu alileta, alafu kuna utofauti na ile faida. Kwa hiyo kwa nini Mungu alileta, lakini pia faida zake ni zipi? Amen. Lakini pia unaweza ukafanyaje ili uweze kujua karama ulio nayo. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nimependa kushare pamoja na wewe mtu wa Mungu wa maana popote ulipo. Majina yangu ninaitwa Dinu Zeno. Hata ukienda kwenye channel zile nyimbo za tenzi ina title hiyo hiyo, Dinu Zeno. Niko ninaishi Dodoma mjini, niko ninakoishi Tanzania, Capital City. Tunamshukuru Mungu, tunamwabudu Mungu hapo. Pia niko chini ya mchungaji wangu, Mchungaji Vincent Malenda, tuko naye hapa Dodoma Kisasa Makedonia. Sasa nitumie nafasi hii kuweza kujulisha kwamba tunaanza somo letu rasmi juu ya Roho Mtakatifu. Na kadri nitakavyokuwa nazidi kuendelea, naomba unifuatilie hatua hata hatua, hatua hata hatua. Nitakufundisha, sitakuhubiria kwa Maneno mengi ya kuzunguka zunguka, ila nitatumia maneno mengi ya kukuelekeza ili uweze kuelewa. Na kumbuka kwamba tunaenda na mfululizo wa somo la Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu. Tukimaliza karama za Roho Mtakatifu, tutakwenda kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kihakika ilitakiwa nianze kufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini acha nianze kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Sasa niseme ya kwamba tunapozungumzia kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, tunazungumza kwa habari ya utumishi wa Mkristo ndani ya kanisa. Hakuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya Mkristo ili aweze kutumika kwacho isipokuwa ni karama ndiyo aliweka ndani yake. Hicho kitu kifahamu. Maana yake unaposema mimi ni mshirika wa kanisa fulani, maana yake wewe unashiriki kazi ya Kristo pamoja na Wakristo wenzio ndani ya hilo kanisa. Hiyo ni tafsiri yake. Mimi ni mshirika wa kanisa la EAGT. Mimi ni mshirika wa kanisa la TAG. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni mshirika wa kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God, mahali fulani. Kwa hiyo maana yake unasema mimi ninafanya kazi ya Mungu pamoja na Wakristo wenzangu ndani ya kanisa la TAG la mahali fulani. Kwa hiyo tafsiri nyingine ni kwamba mshirika ni yule anayefanya kazi ya Mungu akishirikiana na Wakristo wenzake mahali fulani. Kwa hiyo nje ya kufanya kazi ya Mungu pamoja na wenzio sio mshirika. Kwa hiyo naomba unielewe hiki kitu, mtu wa Mungu, kwa uzuri kabisa na kwa nia njema. Tunapozungumza kwa habari ya mshirika, ni yule anayeshiriki kazi ya Mungu pamoja na Wakristo wenzake, au ni yule anayeshiriki kazi ya Mungu. Sasa almost katika kufanya kazi ya Mungu kuna namna nyingi. Unaweza kufanya kazi ya Mungu kama agizo lilopewa, lakini pia unaweza kufanya kazi ya Mungu kama karama uliopewa. Sasa mbele tunakokwenda nitakueleza kufanya kazi ya Mungu kama agizo na kufanya kazi ya Mungu kama karama. Tunaweza tukazifanyaje? Leo tuanze. Niseme tu kwamba neno la mwisho ni kwamba huwezi kusema unamtumikia Mungu kama hujui karama yako. Amen. Kwa sababu katika karama ndipo pale Mungu atakapotaka hesabu. Maana yake atasema nimekuweka uwe mpatanishi na hukupatanisha watu. Nimekuweka uwe mwimbaji na hukuniimbia mbele za watu. Nimekuweka uwe mwalimu, hukufundisha watu neno langu. Nimekuweka uwe mhubiri, hukuhubiri watu. Nimekuweka uwe mkarimu, lakini hukukirimu watu, hukuwapa watu vitu. Sasa Biblia inasema kwamba mwili ni mmoja lakini una viungo mbalimbali. Sasa kanisa ni moja na tunajua kwamba mwili ni Kristo na sisi ni viungo tunaujenga mwili wa Kristo. Okay, tuanze moja kwa moja, naomba tuwe pamoja. Tunataka kujifundisha kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Naomba niombe kidogo. Mungu uliye mwema, mwaminifu, mtakatifu wa Israeli, libarikiwe na kuhimidiwa jina lako Shama Rabon. Asante kwa wema. U mwaminifu Yesu, u mwaminifu Bwana. Siku ya kwanza tunaanza kujifundisha kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu kama zawadi tuliyopewa kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo. Hatukustahili, lakini Mungu ndivyo alivyopenda. Katika jina la Yesu namkabidhi kila mmoja anayesikiliza wakati huu mikononi mwako kwa jina la Yesu. Amen. Tuanze kitu cha kwanza. Tunapozungumzia karama za Roho Mtakatifu, karama maana yake ni nini? Tunaposema karama, karama ni zawadi anazotoa Mungu kwa watu wake ambazo hao watu hawakustahili isipokuwa ni kwa neema ya Mungu mwenyewe. Karama ni zawadi anazotoa Mungu kwa watu wake, lakini hao watu hawakustahili, ila ni neema ya Mungu na rehema zake yeye amependa kuwapa. Kwa hiyo ni kitu anachokugrant Mungu, ni kitu anachokupatia Mungu kwa rehema zake yeye mwenyewe. Mfano, ukiangalia kitabu cha Warumi, sawa? Ukienda ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Narudia, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo Biblia hapa inatuambia kwamba bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo.
Kwa hiyo hata kuwa na uzima ndani ya Kristo ni karama, ni zawadi tuliopewa, hatukustahili. Kuwa na uzima katika Kristo hatukustahili. Tunafahamu ya kwamba Mungu aliweka kikao mbinguni akasema ni mtume nani aende ulimwenguni akaokoe wanadamu pamoja na dhambi zao. Yesu akasema nitume mimi. Kwa hiyo wakati Mungu anafanya kikao hakuna mwanadamu alikuwa mbinguni, hakuna mwanadamu alikuwa mbinguni. Kwa hiyo hii ni huruma na ni neema ya Mungu. Aliamua kutupa hii zawadi. Ni karama, hatukustahili sisi. Sasa hiyo ni maana. Lakini wakati mwingine ninaweza nikasema karama ni kitu ambacho anaweka Mungu, yani ni kazi anayoweka Mungu ndani ya mtu kwa lengo la kumtumikia. Hiyo nafikiri wengi mtanielewa. Karama ni kazi, jukumu analoweka Mungu ndani ya mtu kwa lengo la kumtumikia, kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo. Hiyo ni tafsiri ya karama. Katika Biblia, mafundisho juu ya karama za Roho Mtakatifu tunapata katika baadhi ya vitabu kama nitakavyokueleza hapa. Ukivisoma hivyo vitabu utaenda kupata mafundisho mazuri juu ya karama za Roho Mtakatifu. Tunacho kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Ukisoma sura ya kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza utapata mafundisho mengi juu ya karama za Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 yote na sura ya 14 yote. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 yote na sura ya 14 yote. Lakini tuna kitabu kingine Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 16. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 16. Kwa hiyo ukisoma vitabu hivi maeneo haya utaenda kukutana na habari za karama za Roho Mtakatifu. Sasa sitavisoma sasa hivi, lakini nitavisoma kadri nitakavyokuwa nazidi kuendelea mbele. Amen. Tumefahamu maana ya karama, lakini pia nimekuonyesha vitabu ambavyo ukivipitia unaweza kukutana na mafundisho juu ya karama za Roho Mtakatifu. Sasa mwanzo nilisema kwa nini Mungu ameweka karama? Lengo la karama ni lipi? Yaani kwa nini Mungu ameweka karama? Mungu aliweka karama kwa lengo moja tu. Lengo ni kuhudumia mwili wa Kristo. Lengo ni kuhudumia mwili wa Kristo au kujenga mwili wa Kristo. Hakuweka karama yoyote ndani ya mtu kwa lengo la kumtukuza mtu. Hakuweka karama ndani ya mtu lengo imfaidishe awe tajiri. Hapana. Ila ameweka karama kwa dhamira njema, dhamira ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa kwa maana hii, yeyote aliyepewa karama inayoonekana kuwa ni bora na ile inayoonekana kuwa si bora, japo zote ni bora, yeyote aliyepewa karama na Mungu asitumie karama kwa ajili ya kupata sifa na kujitukuza na kubadilisha majina. Amen. Karama ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Utanielewa vizuri kadri tunavyozidi kuendelea. Kwa hiyo lengo kubwa la Mungu kuweka karama ni kuhudumia mwili wa Kristo. Tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 7, afu tutakwenda kusoma ule mstari wa 27. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 7 inasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ukirudi mstari wa 6 pale juu inasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendee kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa tunapozungumza kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, tafsiri yake ni kwamba kila mmoja aweze kufaidika na kile ambacho Mungu amekisema. Ndio maana tunasema lengo ni kuhudumia mwili wa Kristo. Naomba usome tena ile Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5 nasema hivi: nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Hili ndio kusudi la karama. Mungu ameweka karama kwa lengo la kulijenga kanisa na kuhudumia mwili wa Kristo. Sasa kadri tunavyozidi kuendelea, kuna kitu kingine cha kukiangalia hapa. Hizi karama, tumeona karama kwamba ni jukumu au kazi anayotoa Mungu kumpa mtu kwa lengo la kulijenga kanisa. Maana yake ili Mungu afanye kazi katika kanisa, anaweka vitu vyake ndani ya watu. Wale watu wanavyofanya kwa kumwakilisha Mungu, ndivyo Mungu anapata kulijenga kanisa.
Hiyo ni karama. Lakini baadaye tukasema lengo lake ni nini? Tukasema lengo ni kujenga mwili wa Kristo, au lengo ni kuhudumia mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Sasa tuangalie namna gani tunaweza kujenga karama za Roho. Namna gani tunaweza kuzijenga karama za Roho? Yaani karama unayo ndani yako. Sasa namna gani unaweza kuijenga? Maana yake izidi kukua, inawili, istawi, ifanye kazi vizuri mpaka Mungu aseme ndiyo kweli huyo anafanya kwa sehemu yake kwa kadri alivyopewa. Tufanyeje ili hizi karama ziweze kujengwa ndani yetu? Tusome kile kitabu cha Waefeso. Tusome kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na mstari wa 13. Efeso 4:13 anasema ya kwamba hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndivyo anavyosema. Kwa hiyo ili uweze kujenga karama ya Roho ndani yako iliyokuweko, mstari huu utaurudia kusoma. Waefeso 4:13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwanza lazima tuwe na umoja wa nini? Wa imani. Kila mmoja amwamini Mungu. Na ile imani ya kumwamini Mungu kwa kila mmoja ndiyo itakayomjengea mtu uwezo wa kuendelea kuitunza ile karama alionayo ndani yake. Lakini pia anasema kwamba tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, maana yake namna nyingine ni kumfahamu Yesu. Tunafahamu ya kwamba karama za Roho Mtakatifu zinakaa ndani yetu kutoka kwa Mungu, na Roho Mtakatifu ndiye anayesema na sisi. Na tunafahamu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe ni Mungu mmoja, lakini wako katika namna tatu za utendaji. Kwa hiyo tunaposema namna gani ya kujenga karama za Roho, namna ya kwanza ni kufikia umoja wa imani. Yaani maana yake kila mmoja amwamini Kristo, amwamini Mungu. Cha pili, kumfahamu sana mwana wa Mungu. Cha pili, mjue Yesu Kristo. Cha tatu, hata kuwa mtu mkamilifu. Uwe mkamilifu. Unaweza kumwamini lakini usiwe mkamilifu. Uwe mkamilifu, mtu usiye na mawaa. Fanya kwa sehemu yako mpaka Mungu aone kabisa hakika huyu mtu anajitahidi kwa sehemu yake. Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maana yake kwenye utimilifu wa Kristo kuna cheo, kuna kimo. Tafsiri ni kwamba hata ufike kwenye hatua ambayo hata Mungu akikuona anasema hakika huyu ni mwanangu. Kwa hiyo ili uweze kujenga karama za Roho, kwanza unatakiwa kuwa na umoja katika imani, lakini pia kumfahamu sana Mungu au Yesu Kristo, lakini pia tatu ni kuwa mkamilifu, nne ni kufika katika hatua ambayo Mungu akikuona anasema sasa mwanangu amesimama. Hiyo ndiyo namna ya kujenga karama za Roho Mtakatifu. Maana yake namna ya kujenga ni kujifunza kutoka kwa wachungaji, kujifunza kutoka kwa watumishi wa Mungu. Maana yake unajishusha. Na hapa tunapoingia kwenye kujishusha, hii haina cheo, haina elimu, haina nafasi yako. Hii haina degree, haina masters, haina PhD. Hii haina ufalme, haina kuhani, haina nani. Hapa tunajua ni Mungu peke yake. Hapa tunachojua ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tunaposema sehemu ya kujishusha mbele za Mungu, unasahau familia yako, unasahau ubaba, unasahau umama, unasahau umeneja, unasahau ubosi, unasahau utumwa wako, unasahau wanafunzi. Hapa unakuja kama ni mtoto wa Mungu. Tunasema unajishusha wewe mwenyewe. Kwa kufanya hivi ndivyo utakavyokuwa unajenga karama yako. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ninazungumza hivi kwa sababu katika utekelezaji wa karama ni Mungu ndiye anayetuendesha. Kama yeye alivyoweka ndani yetu, ndivyo hivyo hivyo atakavyotuendesha. Kwa hiyo karama inahudumiwa kwa namna ambavyo Mungu mwenyewe anataka ihudumiwe. Ndio maana nikasema ukifika hapa sasa, unaacha utu wako wote, unamtazama nani? Unamtazama Mungu. Lakini pia naomba niseme kitu kingine. Hizi karama za Roho ziko za namna tofauti tofauti. Karama za Roho Ziko za namna tofauti tofauti. Na naendelea kufundisha. Kama kuna kitu utakuja nielewa, utauliza maswali hapo chini kwenye comment, utauliza maswali na mimi niko tayari nitajibu. Niko tayari nitajibu, nitakuelekeza. Na namba za simu ziko hapo kwenye hiyo screen. Hata kama simu utapiga, nimekuwekea na namba ya WhatsApp, utaiona hapo, utanitumia time message, then tutasaidiana katika 1, 2 na 3. Amen. Sasa kitu kingine ambacho ningependa tushirikiane ni hiki. Hizi karama ni waweke wazi. Watu wengi walikuwa wakijichanganya. Wengi wanasema kwamba kuna karama 9. Tunajua kuna huduma ziko 5. Tuna unabii, tuna uinjilisti, tuna mwalimu, tuna mchungaji, tuna mtume. Tuna huduma ziko 5. Na baadaye nitakwambia maana huduma ni nini. Kwenye hizi karama wengi wanasema tuna karama 9. Lakini mpendwa, nikujulishe tu kwamba tunazo karama zaidi ya 9. Najua wengi wanasema karama ziko 9 kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Pale Paulo alipokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza Paulo alikuwa anasema kuna karama 9. Sasa ukikumbuka kuna karama masaidiano ambayo ile karama masaidiano kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 14 haikutajwa. Twende tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12, sawa? Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kuna vitu hapa nataka nikueleze, ni vitu vizuri sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Nikimaliza hii nitarudi pale kukueleza hizo karama zenyewe zilivyo. Maana yake nitasoma hiki kitabu alafu then nitazitaja hizo karama. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Paulo anazungumza hivyo. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Nirudi pale mwanzo. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Maana yake Paulo alikuwa anasema kwamba jambo hili la karama za Roho Mtakatifu kila mmoja anatakiwa kulielewa. Sasa Paulo aliliona hilo. Sasa naomba na wewe ulione hilo kwamba kila mmoja anahitaji kuelewa kwa habari ya karama ya Roho Mtakatifu. Kila mmoja anahitaji kujua. Mstari wa pili anasema hivi: mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, maana yake watu walioongozwa na mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Watu wa mataifa ni watu ambao hawajui sheria ya Mungu, hawamjui Mungu. Ni watu ambao walikuwa wakienenda katika njia za giza. Kwa hiyo mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, maana yake watu wasiomjua Mungu, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Maana yake waliabudu na kusifu na kutukuza vitu ambavyo havineni, wenyewe wakijua kama ni miungu. Mstari wa 3 anasema hivi: kwa hiyo na waalifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa. Paulo anazungumza hicho kitu akisema kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa. Maana yake ni hii: mtu aliye katika Roho na aliye na Roho Mtakatifu hawezi kusema Yesu amelaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia ndani ya mtu ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hiyo mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana kutoka rohoni, isipokuwa Roho Mtakatifu ndiye aliyemshuhudia. Yaani Roho Mtakatifu katika kazi alizonazo ana kazi ya kushuhudia. Yaani anakushuhudia kwamba Bwana, mimi nakushuhudia ya kwamba Yesu unayemsikia ni mwana wa Mungu na ni Bwana. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, lazima atakushuhudia kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hiyo mtu mwenye Roho Mtakatifu hawezi kusema Yesu amelaaniwa, isipokuwa atasema Yesu ni Bwana. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeyote anayesema Yesu ni Bwana ile katika Roho, tunasema ni katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 4 anasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Sikia hilo neno. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Sasa nianze kusoma tena kuelezea hii kitabu tulichosoma cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Tuanzie ule mstari wa 4. Nianze kuielezea hizi karama, na ngoja tulike mpaka mstari wa 8. Nataka nikueleze hizo karama ambazo Paulo alizitamka. Karama ambazo Paulo alizitamka. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 anasema hivi: maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Hiyo ni karama ya kwanza, na si karama ya kwanza kwa umuhimu, ila katika mfululizo. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Biblia ya Kiingereza neno la hekima inasema the word of wisdom. Neno la hekima tunazungumza ni uwezo anayepewa mtu kuzijua siri za Mungu. Amen. Uwezo anaopewa mtu kuzijua siri za Mungu. Na neno la hekima ni muhimu kwa kila mshirika, kwa kila Mkristo aweze kuwa nayo. Unajua kujua siri za Mungu ni kitu kimoja kizuri. Maana yake ni hii, ule uwezo anayekupa Mungu kuyajua mambo ya kimungu, mambo yaliyofichika ya Mungu. Mungu anakufundisha vitu vikubwa. Unaposoma neno, Mungu anakufundisha vitu vya ajabu. Wakati wengine wanashindwa kutafsiri hicho ulichokisoma, Roho Mtakatifu anakutafsiria, anakuonyesha siri zilizoko kwenye hayo maandishi. Matukio mbalimbali yanatokea wakati wengine wanashindwa kujifunza, lakini we Mungu anakuambia, hili nimekupitisha mwanangu, sio kwa lengo la kukuaibisha au kukutia aibu, ila nimekupitisha kukufundisha 1, 2, 3. Hiyo ni karama ya neno la hekima. Wakati wenzio wanashindwa kuelewa, wewe unaelewa kwa nini umepita hapo na uko hapo. Amen. Sasa hii kila Mkristo anatakiwa awe nayo, kwa sababu tunapita kwenye mazingira tofauti tofauti, na hata makanisani tulimokuwemo kuna mambo mengi. Unahitaji kuwa na roho ya hekima, neno la hekima, tunasema the word of wisdom. Hiyo ni karama ya kwanza. Tuna karama nyingine, karama ya neno la maarifa. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba the word of knowledge. Na hii neno la maarifa ni maana yake ni Mungu anakupa uwezo wa kuchambua mambo. Yaani Mungu anakupa uwezo wa kupata suluhu. Yaani kunaweza kukatokea na changamoto fulani, iwe ni ndani ya familia au mahali popote, lakini tunazungumza katika utumishi otherwise, lakini kwa sababu tunazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, manake kunaweza kukatokea na changamoto au sintofahamu mahali fulani katika huduma au katika familia. Alafu katika kutokea ile changamoto, kila anayejaribu kufanya 1 2 3 ili kutatua wakashindwa. Mtu mwenye roho ya maarifa ni mwenye neno la maarifa, yeye anapewa uwezo wa kupata namna gani ile changamoto iweze kutatuliwa. Amen. Na watu kama hawa ni muhimu na tunahitaji katika kanisa letu, tunahitaji katika makanisa yetu, ya kwamba wakati wengine wanahangaika kusema maneno mengi, lakini akija yeye anasema maneno machache yenye nguvu za Mungu. Na niseme tu ya kwamba mtu huyu anapokuwa anazungumza, mtaisikia sauti yake, lakini ile sauti inatembea ikiwa na nguvu ya Mungu. Kila anayesikia ni lazima ataikubali hiyo sauti, isipokuwa awe ameshupaza shingo kwa sababu ya adui labda yuko ndani yake. Pia ukiendelea, tukiachana neno la maarifa, mstari wa 9 anasema kwamba mwingine imani katika roho yeye yule. Biblia ya Kiingereza hii ni karama ya tatu. Biblia ya Kiingereza imani imezungumza hapa kama special faith, imani maalum, imani maalum. Imani, ndugu zangu, niwaambie, Imani ni karama. Yaani kuna watu wana karama ya imani. Imani inayozungumza hapa ni kwamba kuona kitu ambacho wengine hawaoni. Yaani niseme kusema kitu ambacho hakionekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema kitu ambacho hakionekani. Yaani unasema nitajenga kanisa la kuingia watu 500. Lakini wakati huo bado hujaanza hata na washirika wawili. Hiyo ni imani. Na ukatembea mpaka ukafika kule. Amen. Na imani ndio inayozungumza kwamba kuona vijana wenzio wa kike wamekukuta ndani ya kanisa wakaolewa, lakini wewe ukasema sijichafui, ninamwamini Mungu, mwaka wangu upo. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi kuona wenzio wanaolewa na vijana wazuri na nini, alafu ukasema Mungu yupo, siku yangu itakuja. Sio kitu rahisi. Tunahitaji nini? Imani. Tunahitaji imani. Lakini pia mstari wa 9 anasema mwingine imani katika roho ya yule, na mwingine karama za kuponya. Tunapozungumza karama za kuponya, Biblia ya Kiingereza inasema prayer for the sick, ni maombi kwa ajili ya wagonjwa. Karama ya kuponya ipo maalum kwa ajili ya uponyaji, kuponya walio wagonjwa na kuwatia nguvu walio dhaifu. Kwa hiyo karama ya kuponya hiyo ipo kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo wengine wamepewa hiyo karama. Wakati wengine wanaomba dakika 20 kwa ajili ya mgonjwa, yeye akija akisimama akitumia dakika 2 dakika 3, yule mgonjwa amekwisha kuponywa kabisa, ugonjwa umeondoka, na kama kuna udhaifu umehama. Sasa hii ni karama. Wako watu wamepewa hicho kitu, sio waliomba, ila wapo watu wamepewa hiyo karama ya kuponya wagonjwa. Na niwatie moyo tu ya kwamba katika kitu ambacho nimejifunza na uzoefu wangu, mtu yeyote anapokuwa katika kutekeleza karama aliyopewa huwa hapati shida katika utekelezaji wa ile karama. Ziko changamoto za hapa na pale, ila katika fulfillment, katika kutimiliza ile kazi aliyopewa, huwa hapati shida. Yaani hapati shida kwa sababu yeye amepewa tu na Mungu. Anayefanya kazi si yeye. Yeye ameambiwa nenda kafanye 1 2 3. Kwa hiyo popote atakapokwenda, maadamu anafanya kazi aliyotumwa ni Mungu, yeye anaenda tu. Yeye anaenda tu kama kutumiwa, lakini anayefanya kazi ni Mungu. Tofauti na mtu ambaye karama si ya kwako, utahangaika. Utahangaika mno. Sasa tunasema kwamba mcheza kwao hutuzwa. Maana yake anayecheza kwao anaweza kutuzwa, apewa zawadi. Sasa sisi tukiwa kanisani, mahali pako ni penye karama yako. Cheza hapo. Mungu atakupa thawabu hapo kwenye karama yako. Mungu atakubariki hapo hapo kwenye karama yako. Zawadi utapewa huko. Ukicheza kwenye karama za wenzio itakusumbua. Mcheza kwao hutuzwa, Waswahili wanasema. Lakini pia niseme kitu kingine ni kwamba mstari wa 10 nasema na mwingine matendo ya miujiza. Matendo ya miujiza, matendo ya miujiza nayo ni karama, sawa? Matendo ya miujiza ni karama, maana yake kwa tafsiri nyingine tunasema ni matendo yenye nguvu. Unajua kuona kipofu anakuja wa miaka 20 haoni, alafu mtu anaweka mikono, anaomba kwa kuweka mikono waidha au bila kuweka mikono, alafu mtu anainuka akiwa anatazama macho. Asa ni kitu kimoja cha ajabu sana. Sasa yale tunasema ni matendo yenye nguvu, matendo ya ajabu, matendo ya miujiza. Sasa wako watu wamepewa hiyo karama. Lakini pia anasema na mwingine unabii. Nabii ni mtu anayesema maneno ya Mungu kwa watu. Huyo ni nabii. Maana yake ni mtu ambaye anachukua neno aliloambiwa na Mungu alafu analipeleka kwa watu Mungu aliyokusudia wasikie. Kwa hiyo huyo ndio nani? Ni nabii. Anachukua maneno kutoka kwa Mungu, yani vile Mungu anavyomwagiza, tuseme yeye anakuwa kama ni kinywa cha Mungu akiwa hapa duniani. Na mwingine kupambanua roho. Hiyo ni karama nyingine, karama ya kupambanua roho. Katika ulimwengu tunaoishi kuna roho za namna tatu. Kuna roho ya mwanadamu, kuna roho ya Mungu, lakini pia kuna roho ya adui. Roho ya mwanadamu inathibitisha. Biblia inasema kwamba roho ya Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo kuna roho ya mwanadamu, lakini pia kuna roho wa Mungu, kuna yule roho wa adui. Sawa? Sasa karama ya kupambanua roho maana yake inaweza ikatokea labda katika kanisa mtu akasimama akatoa ujumbe. Katika kutoa ujumbe, mtu mwenye karama ya kupambanua roho anaweza akaambiwa na Mungu, Roho Mtakatifu, ya kwamba ujumbe aliyousema msiusikilize, achaneni nao.
Alichokisema ni cha kwake mwenyewe, imetoka kwenye roho yake mwenyewe. Au Mungu anaweza kusema na yule mtu ya kwamba ujumbe aliosema hakika umetoka kwa Roho wa Mungu. Au anaweza kusema ya kwamba ujumbe aliotoa hakika sio wa kwake wala sio wa Roho wa Mungu, huyo ni adui, kemeeni haraka. Sasa mtu mwenye kupambanua roho, yeye ana uwezo, amepewa uwezo wa kujua yanayofanyika yametoka kwenye roho ya mwanadamu, ni Mungu ndio ametoa au ni adui ndio ameleta hicho kitu. Amen. Sasa lazima tuangalie kwamba hii nayo ni karama, kupambanua roho, na hawa watu katika kanisa tunawahitaji. Lakini pia tunayo karama nyingine, anasema mwingine aina za lugha. Aina za nini? Aina za lugha. Maana yake mwingine ni kunena kwa lugha kwa namna tofauti tofauti. Wewe ni shahidi, mnapokuwa katika makanisa, mkiwa katika maombi, katika ibada, mnapoingia katika kuomba, mnaweza mkatokea watu 10 mnanena kwa lugha katika maombi yenu. Lakini siku moja jaribu, kama ukiwa unawasikiliza wenzio wakiwa wanaomba, unaweza ukaona kwamba kila mtu anavyoomba haifanani na mtu mwingine anavyoomba. Haifanani na mtu mwingine anavyoomba. Sasa hizi ni aina za lugha. Hizi ni aina za lugha. Ya kwamba wote wananena katika lugha, lakini matamshi na namna ya kuzungumza ni tofauti tofauti. Kwa hiyo hii karama ya kunena kwa lugha nayo pia ni karama ya Roho Mtakatifu. Haijalishi unanenaje, lakini ni karama ya Roho Mtakatifu kunena kwa lugha. Na mwingine tafsiri za lugha. Hiyo ni karama nyingine, tafsiri za lugha. Tafsiri za lugha ni kitu kimoja. Mtu anaweza akawa ananena kwa roho, katika roho, alafu baadaye akaja akatafsiri kile alichokizungumza. Sasa hiyo ni karama nyingine. Na ndio hapa nilikutana na swali siku moja nikiwa nafundisha, wakaniuliza kwamba je, mtu mmoja anaweza kuwa na karama zaidi ya moja? Nikasema ndio. Kwa sababu Paulo alisema kwamba takeni sana kunena kwa lugha, lakini zaidi mpate kufasiri. Maana yake ni nini? Ombeni karama ya kunena kwa lugha, karama ya lugha, aina za lugha, lakini zaidi ombeni na karama ya kutafsiri lugha mnazozizungumza. Amen. Kwa hiyo sasa tunazungumzia tafsiri za lugha ni kwamba kuna mtu mwingine anaweza kaomba alafu akatafsiri kile kitu ambacho anakizungumza. Na kuna mtu mwingine ana uwezo wa kunena kwa lugha lakini haelewi kile alichokizungumza. Kuna mwingine amepewa karama ya kutafsiri lugha. Unaweza kuona ushahidi makanisani, anaweza akatokea mtu katika maombi, ameomba, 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 akanena kwa lugha mbele ya kanisa, kanisa likakaa kimya, watu wakamsikiliza, wakamsikiliza na hawamuelewi. Lakini wakati ule anaendelea kuomba, yuko mtu ana karama za kutafsiri lugha. Sawa? Akasimama akasema, jamani, Bwana anasema 1, 2, 3. Sasa hiyo nayo ni karama ya Roho Mtakatifu. Mstari wa 11 anasema kwamba lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sasa hizi kazi zote zinafanywa na Roho Mtakatifu, zinafanywa na huyo Mungu kwa kadiri ya yeye Mungu mwenyewe anavyopenda. Tuende tukaribie mwishoni ili tuweze kumaliza kipindi chetu kwa siku ya leo, ili tuweze kutafuta siku nyingine tuweze kuingia katika kipindi kingine. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kuwashirikisha katika kipindi chetu cha siku ya kwanza ni kwamba kila mtu aliye Mkristo lazima athibitishe anaifahamu karama aliyonayo. Japo bado sija kufundisha namna gani unaweza ukajua karama ulionayo, lakini naomba thibitisha unaifahamu karama ulionayo. Anza kuomba kuanzia sasa ili ujue karama uliopewa na Mungu. Ni kitu kimoja kizuri sana. Unashirikije kanisani? Utakuwaje mshirika mzuri? Unafanyaje kazi ya Mungu bila kujua karama yako? Ni jambo moja muhimu sana. Niwatakie wakati mwema. Ni siku yetu ya kwanza, somo letu la kwanza. Usisahau kusubscribe, lakini pia waambie na rafiki wengine ya kwamba iko channel imeanzishwa, tunajifunza maneno ya Mungu, tunapata nafasi ya kuuliza maswali, tunapata nafasi pia ya kujibiwa maswali yetu, tunapata nafasi ya kushauriwa pia. Tuko tayari kufanya hizo kazi zote, yote tunafanya kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana, na ni bila gharama yoyote, ni bure kabisa, kwa sababu ni Mungu ameamua Hivyo iwe hivyo. Mungu awabariki sana. Leo tumeangalia tu maana ya karama ni nini, kwa nini karama ilikuwepo, lakini pia sijakuambia umuhimu wa karama. Nafikiri video inayofuata nitakwambia kwanza kabisa umuhimu wa karama, alafu then nitakwambia kingine kitakachofuata. Asante, tukutane katika somo la pili na Mungu akubariki sana.